Nikualike tena mpenzi mtazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya RUWASA Maji Bombani. Mtazamaji, katika kipindi kilichopita tuliweza kuona hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama mkoani Njombe. Hii leo mpenzi mtazamaji, tutaweza kuona hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama mkoani Tanga. Mkoa wa Tanga ni moja ya mikoa mikongwe hapa nchini. Mkoa huu unapatikana kaskazini mwa Tanzania. Shughuli kuu za kiuchumi kwa wakazi wa mkoa huu ni uvuvi, kilimo, utalii kwenye mapango ya Amboni na ufugaji. Mhandisi Upendo Lugongo ni meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga. Hapa anaelezea namna RUWASA mkoa wa Tanga walivyojipanga kuhakikisha ifikapo mwaka 2025 wao wamefikia malengo ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na uhakika wa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa zaidi ya asilimia 85.
Sisi kama RUWASA tutahakikisha kwamba mipango yote ambayo ipo imewekwa na tunaendelea kuiweka kuhakikisha pale kote kwenye vyanzo vya maji kwa kushirikiana na bonde miradi ile inaenda kujengwa. Na kwa sasa tunatumia hela kidogo kwa kutumia mfumo wa force account. Kwa hiyo tunategemea itakapofika 2025 kwa kupitia ilani ya chama tutakuwa zaidi ya asilimia 85 na sisi tutakuwa tumevuka lengo kati ya yale malengo tuliyojiwekea. Kwa hiyo mpaka ikifika 2025 maana ile lengo ambalo tumejiwekea tutakuwa tumevuka, na sisi basi tutakuwa tumetekeleza ilani ya chama zaidi ya asilimia 100 ya malengo ambayo yamewekwa.
Mtazamaji, na sasa tuelekee moja kwa moja kusini mwa jiji la Tanga kwenye wilaya ya Pangani. Wilaya hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 1830.8. Sehemu kubwa ya wilaya hii iko kwenye ukanda wa pwani ambapo mto Pangani unaingia bahari ya Hindi. Licha ya wilaya hii kuwa kitovu kikubwa cha utalii wa bahari, hapo awali hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ilikuwa siyo ya kuridhisha sana. Lakini mara RUWASA kuanza utekelezaji wa miradi ya maji wilayani humo, huduma ya maji imeanza kutengemaa sana. Ndugu Rajab Yahaya ni meneja wa RUWASA wilaya ya Pangani. Hapa anatujuza namna walivyoweza kusimamia miradi yao kwa uweledi mkubwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani force account.
Toka tumeanza kwa RUWASA tumekuwa tukitekeleza miradi yetu kwa kutumia wataalamu wa ndani kwa maana ya force account. Katika utekelezaji wa miradi hii kwa njia ya force account kumekuwa na mafanikio makubwa mno. Moja ya mafanikio ambayo tumekuwa tukiyapata, miradi yetu tumekuwa tukitekeleza kwa gharama nafuu. Mradi ambao ungetekelezwa na wakandarasi ambao ungegharimu milioni 356, sisi RUWASA kwa wataalamu wa ndani tumeweza kuutekeleza kwa shilingi milioni 210. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kubwa sana ambayo imetokea kati ya utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account na kwa kuwatumia wakandarasi. Hiyo moja. Pili, mfumo wa kutekeleza miradi hii kwa njia ya force account tumeweza kuwapatia wananchi ajira. Tumeweza kuwapatia ajira za muda mfupi. Mathalani katika mradi huu wa Kibinda, wananchi wapatao 68 wameweza kupata ajira za muda mfupi, ikiwa kama vile kuchimba mitaro, katika kuwasaidia mafundi shughuli mbalimbali, ukarabati wa matenki, wananchi wameweza kupata ajira hizo. Kwa hiyo vile vile tena force account hii imeweza kutujengea sisi wenyewe wataalamu uwezo wa kuisimamia miradi na kuwa na utekelezaji wa karibu. Pia vile vile faida ya kutumia force account imewezesha wananchi wawe na umiliki wa miradi yao kwa maana ya kuifahamu vizuri, kwa sababu tu katika kazi zote ambazo zinatekelezwa wananchi wamekuwa kipaumbele katika kushiriki utekelezaji wa miradi hii. Kwa hiyo mwisho wa siku, mradi unapokamilika, wananchi wanakuwa wana uwezo wa kujua fedha zimezotumika katika utekelezaji, bei yake, wana uwezo wa kufahamu sehemu gani bomba limeweza kupita. Kwa hiyo hata wao wanakuwa ni walinzi wazuri wa miundombinu katika miradi hii. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kutokana na maboresho makubwa ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama wilayani Pangani, tuliweza kuwatembelea baadhi ya wakazi wa wilaya hii ili watupe maoni yao.
Mimi nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kutuletea maji, maana mimi tangu nilivyokuwa mtoto sijawahi kuona maji kama haya. Kwa kweli tunamshukuru sana RUWASA, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano, pia tunamshukuru mbunge wangu Juma Aweso kwa kutuletea maji hapa. Kwa kweli Ameweza kuwatua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo tunashukuru sana RUWASA. Na pia sisi tunazidi kuombea Mungu hata kwenye kata nyingine pia mupate kuwasaidia fursa kama hii. Maana kwangu mimi Masaika imenisaidia na shida ya maji tena hakuna tena. Namshukuru sana RUWASA kwa msaada wenu mkubwa sana. Na Mungu amebariki sana.
Hali halisi ya maji hapo nyuma tulikuwa tunapata shida sana. Tunatoka kijiji hiki cha Ubangaa tunaenda bondeni ambako kwenye kitongoji cha Kibinda, unateremka mabondeni zaidi kwenye makorongo, kuna visima ambavyo havipo salama, na tunakwenda na ndoo na madungu, kisha chota hayo maji ni foleni, watu unakuta zaidi ya watu hata 30 mpo kwenye foleni na mnasubiria hayo maji ni ya kulindia. Umbali wa kutoka hapa mpaka kule ndo unapumzika mara 5 njiani kipindi cha awali. Na kuna sehemu moja yaitwa Maweni, huko nako pia ni mbali, nako tunaweka foleni. Kwa kweli shida tulikuwa tunayo sana ya maji. Sasa hivi hali mwanangu, nashukuru baada ya kupata huu mradi tumetuliwa ndoo kichwani, nabeba ndoo mkononi napeleka nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu ni hapa karibu na kituo hiki cha maji.
Kabla ya huduma hii ya kuwepo kwa mradi wa maji, hapo mwanzo tulikuwa tunategemea chanzo kimoja tu ambacho sio rasmi, ni mvua pekee, kwa sababu hatuna chanzo rasmi cha maji katika kata yetu ya Masaika. Zaidi kuwa kuna watu wanatoka maji kutoka bwawani, ambapo pia hayakuwa maji salama kwa sababu muda mwingine yanatumiwa na mifugo. Lakini pia tunatoa huduma kwa mama kujifungua katika zahanati yetu. Kama maji au mvua tusipovuna kwenye matenki yetu, wazazi walilazimika kuja na maji kutoka nyumbani. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru chanzo cha maji kipo, ambapo sasa haina haja tena ya mzazi kuja na maji. Hata kama mvua hakuna, bado chanzo chetu cha maji kinatusaidia.
Kabla ya huu mradi tulikuwa tunapata maji bwawani. Maji ya bwawani kusema ukweli yalikuwa ni machafu, ng'ombe walikuwa wanaingia. Lakini tunafanya wakati hatuna maji, tunachota, pia tunachemsha, tunachuja, tunakunywa. Sasa hivi kama unavyoona, tukirudi nyumbani, mama anakuagiza maji, unaenda pale na hamsini yako, unaenda unachota maji, unarudi, unachota, unarudi, ukimaliza unasoma. Wakati mwanzo ulikuwa unatoka shuleni, unaenda huko mabwawani, unaenda unachota maji, unarudi na muda unakuwa unaisha, haupati tena muda wa kujisomea. Na wakati usiku huo ukisema ujisomee, unakuwa umechoka.
Mara baada ya kutoka wilaya ya Pangani, mpenzi mtazamaji wetu, tuliweza kutembelea wilaya nyingine ya Muheza. Wilaya ya Muheza ni wilaya nyingine iliyokuwa imekisiri kwa hali ngumu ya upatikanaji wa maji. Wakazi wa wilaya hii walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata maji tena yasiyokuwa salama kwa afya zao. Jambo jema la kufurahisha hivi sasa, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama imeboreshwa kwa kiwango kikubwa, na hii ni kutokana na utekelezaji wa miradi mingi ya maji wilayani humu. Mhandisi Cleophas Maharatanga ni meneja wa RUWASA wilaya ya Muheza. Hapa anatujuza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ilivyokuwa hapo awali kulingana na sasa.
Kwa ujumla, kabla ya RUWASA, asilimia ya wakazi wote waliokuwa wanapata maji, asilimia 65 tu ndio wakazi waliokuwa wananufaika na maji kwa upande wa vijijini. Baada ya kuingia RUWASA sasa tumefanya kazi kubwa, pamoja na kwamba hatujafanya kwa muda mrefu, tumefanya kwa takribani karibu inaenda miaka miwili sasa, lakini hali ya upatikanaji wa maji sasa imeongezeka kutoka asilimia 65 mpaka asilimia 69 Desemba 2020. Lakini tukizungumza mpaka hivi sasa, baada ya miradi mingine kukamilika kwa mwaka huu, sasa hivi tunakimbilia hali ya upatikanaji wa maji ya asilimia 71. Sisi kama RUWASA wilaya ya Muheza tumejipanga kuhakikisha wananchi wote ambao hawana miradi ya maji tujenge miradi mipya, lakini kwa maeneo yale ambayo tuna miradi ambayo ni chakavu tunaendelea kuyakarabati, lakini tuna miradi mingine ambayo ina upatikanaji wake wa maji ni kidogo, kwa maana ya kwamba kuna maji yanapatikana mara moja kwa wiki, mara moja, mara mbili kwa wiki, maeneo yapo, maana hali ya upatikanaji wa maji uko chini.
Kwa hiyo tunaendelea kuongeza maji ili angalau hali ya upatikanaji wa maji iweze kuongezeka.
Wakazi wa wilaya Muheza nao wana yapi ya kutujuza mara baada ya uboreshaji wa huduma ya maji safi na salama.
Kwa kweli kwa siku ya leo tunashukuru sana, tumeletewa mradi huu wa maji. Lakini miaka yote iliyopita hapa Mkanyageni tuna kero sana. Wanakijiji wa hapa Mkanyageni wana kero sana na kero ya maji. Hasa miaka ya nyuma hapa iliyopita tulikuwa tunachota maji mpaka usiku kutokana kijiji ni kikubwa lakini maji hamna. Kwa hiyo Mkanyageni nzima tunategemea kwenye kisima cha Mjerumani ambaye ni kisima cha miaka mingi sana. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru siku ya leo tumepokea maji. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana na ni maji ambayo ni ya tamu, tunakunywa tunajisikia. Maji ya Mjerumani kwa kweli ni maji ya chumvi. Yanakizi kwenye shida mbalimbali, kuoga, kupikia na kufua, lakini tunakunywa kwa shida kwa sababu hayakati kiu. Lakini tunashukuru kuletewa haya bomba hili hapa. Leo maji yametoka, tunachota maji hapa, kwa kweli tunashukuru sana.
Kwa kweli tunapenda kutoa pongezi za dhati kwa serikali yetu na Wizara ya Maji RUWASA kwa kutupatia huu mradi wa maji. Tulikuwa tunateseka sana, hasa sisi wakina baba, wakati wa kula, wakati wa kurelax na mke wako ulikuwa hatuna. Muda wote mama yuko kwenye maji, muda wote mama anahangaikia maji. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli shukrani za dhati sana kwa serikali yetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie sana sana sana, hao ni mradi wa maji RUWASA, wametusaidia sana. Hizo ndio shukrani zangu za dhati.
Kiukweli katika ratiba hii ya maji iliyofanyika tunashukuru sana, kwa sababu hapo mwanzo kweli tulikuwa tunapata shida, tulikuwa si wa mama zetu wanapata shida sana kuhusu maji. Haijulikani usiku, haijulikani asubuhi, haijulikani mchana, muda wote wanamenyana na visima. Maji yalikuwa ni shida, inapelekea tunatuliana kisa maji. Tunashukuru serikali kwa mradi huu waliotuletea pamoja na RUWASA, tuseme Mungu asaidie sana. Alhamdulillah, tunashukuru.
Historia hiki kisima kama nilivyokuambia ni kisima ambacho kilikuwa kimejengwa na watu wa railway kwa ajili ya kupitisha train, nafikiri kwa ajili ya kupoza engine. Lakini baada ya mida siku zinavyokwenda ikawa ile reli hakuna. Kwa hiyo kisima hiki sasa kikawa kinabaki kinasaidia wananchi wa kijiji hiki cha Mkanyageni. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanatekea hapa Kijerumani, alafu kuna sehemu moja inaitwa Mzizima huko kwenye mashamba ya wakulima huko. Kuna mto fulani. Kwa kweli tunashukuru kwa sababu baada ya huu mradi kukamilika, hasa niseme ni kama wiki tatu, ni kama wiki moja iliyopita ndio anza maji yameanza kutoka. Na ndio maana umekuta hapa leo kwenye kisima hiki hukuti watu. Lakini kama ungekuja kabla ya siku hizi za maji kutoka, hapa ungekuwa unakuta wakina mama wamejazana, kila mmoja akatumbukiza kindoo ndani, wanafanya kusubiri. Wanachota, wanachota, yakiisha wanasubiri tena kiasi cha muda dakika 5 au 10 yamejaa, wanateka tena. Basi ni hivyo hivyo ndio zoezi linavyokwenda. Linakwenda usiku kucha.
Maji tulikuwa twahangaika mwenye visima humu bondeni humu kwenye bwawa huko, ng'ombe humo humo na si wenyewe humo humo. Ilikuwa kwa ubora kweli hayana. Unajua tena watu mwingine aweza kwenda haja akarudi aingia mle mle, ajifanyia shughuli zake anaondoka. Mimi nikija na ndoo yangu nachota, nibandika narudi na nyumbani. Hali sasa hivi ni nzuri mno, yaani ni mno mno, watu roho zimetulia, haswa jua hili kwa kweli watu tungepata tabu sana. Lakini twashukuru tokea ameanza mfumo huu wa kutoka moja kwa moja, sasa hivi watu hawana shida. Tunafua vizuri, tunaoga, tunakunywa, tatizo hamna, twajionea raha tu.
Kabla huo mradi, kwa mara ya kwanza hapo awali watu walikuwa wanapata maji kwenye visima vilivyokuwepo vipo karibu na wao, lakini maji ya kwenye kisima ni kwa sababu ya kunywa au kwa kupikia. Sasa baada ya muda si mrefu, wananchi wakaja wakapata nafasi ya kuchimbiwa bwawa ambao liko hapa kiwandani hapa, inaitwa bwawa la kiwanda. Kulikuwa kuna mabwawa tu mengine kama kule kwa Zakaria na kule kwa Ngariba, watu wakawa wanatumia maji ya bwawani kwa niaba ya matumizi, kwa sababu maji ya kisima yanakuwa yanakauka kipindi cha kiangazi, kama hivi sasa maji ya kisima yashakuwa yashakauka, lakini maji ya bwawani ndio watu wanayapata. Maji ya bwawani sio mazuri, kwa sababu tatizo la kwanza, maji ya bwawani kwa sisi tunavyotumia kule, na ng'ombe nao pia, sababu nao pia ni viumbe, wanakuja wanakunywa mle mle. Kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, maji ya bwawani kwa sababu sio kama maji ya bomba ambayo yashawekwa water gun na ni maji ambayo yashakuwa salama. Kwa hiyo sasa maji haya ya bomba yanakuja kuwasaidia kwa sababu ni salama na ni mazuri Na yale ya bwawani yalikuwa sio mazuri.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha RUWASA Maji Bombani, hivi sasa tuelekee wilaya ya Korogwe. Pamoja na adha kubwa ambayo wakazi wa wilaya ya Korogwe walikuwa wanaipata kutokana na ukosefu wa huduma ya uhakika ya upatikanaji wa maji safi na salama, hivi sasa wilaya ya Korogwe ni moja ya wilaya zenye uhakika wa upatikanaji wa huduma hiyo. Hali hii imechangiwa kwa kiwango kikubwa sana mara baada ya RUWASA kuanza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji. Hapa meneja wa RUWASA wilaya ya Korogwe anaelezea hali ilivyokuwa hapo awali kulinganisha na sasa.
Kabla ya RUWASA kuanza, kwa maana huduma za maji zilikuwa zinasimamiwa na serikali za mitaa, huduma za maji zilikuwa zinapatikana kwa asilimia 59.1, na baada ya kuja RUWASA mpaka sasa hivi tunavyoongea, tayari tumeshafikisha asilimia 64.6 vijijini. Toka RUWASA imeanza kazi, tumeweza kukarabati miradi takribani 16, ikiwemo miradi 9 ambayo ilikuwa imeathiriwa na mafuriko, lakini kulikuwa na miradi mingine tulikarabati kupitia PBR, na tulianzisha miradi mingine kama 8, mradi mmoja ukiwepo ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la wenzetu World Vision kata ya Kwagunda hapa jirani. Na katika miradi ile mipya ambayo tumeweza, miradi yote tuliokarabati sasa hivi inafanya kazi vizuri, wananchi wanapata huduma ya maji, na miradi ile 8 mipya tayari tumeshakamilisha miradi 6 ukiwemo huu mradi wa Lusanga. Ya mipango tulionayo kama RUWASA wilaya Korogwe katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kufikia asilimia 85, cha kwanza tu pamoja na kukamilisha miradi tulionayo, lakini tunasanifu miradi takribani 11 ambayo mingine tayari tumeshaiweka kwenye bajeti kuanzia mwezi wa 7 tuanze kujenga. Tunatarajia hiyo miradi 11 tutakapoikamilisha basi tutafikia asilimia 85. Malengo yetu kama RUWASA ni kwamba ndani ya mwaka 2022-2023 basi tuwe tumefika asilimia 85 iliyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi au kupita zaidi.
Mpenzi mtazamaji, tuliweza kutembelea kijiji cha Lusanga. Kijiji hiki kilikuwa hakijawahi kupata huduma ya maji safi na salama tangu Tanzania ipate huru, lakini kwa sasa hali imekuwa ya faraja, maana wakazi wa kijiji hiki wanapata huduma ya maji safi na salama kwa muda wote. Mpenzi mtazamaji, kinachoendelea hapa ni burudani ya nyimbo ya kilugha ya kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais, waziri mkuu na waziri wa maji kwa kuweza kuwapatia huduma ya maji safi na salama.
Maji tuzapata, maji tuzapata, maji tuzapata, maji tuzapata, maji tuzapata, maji tuzapata, maji tuzapata.
Maji tulikopo tunapata kwenye visima ni mbali, kipindi kama hichi maji tunayatoa mto Ruvu huko, tunayatoa mbali mto Mnyuzi, tunatoa Kalangama, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru maji tumepata. Tumepata maji, tunashukuru. Tukitoa hapa tunaingiza ndani, lakini tumeteseka sana, wazazi wetu wameteseka sana, yaani mpaka tumefikia hapa tunashukuru sana.
Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu kama Ruvu tunaenda tunachota maji, yani tunajitoa mhanga, kwa sababu la kwanza kuna mamba, la pili vipo viboko, lakini tunajikaza hivyo hivyo kuchota maji. Kwa kweli kusema sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu serikali imetupigania na kijijini kwetu tumepata maji, ndio kama hivi tunaendelea kuchota.
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana, kwa sababu maji hapa hakuna maji, watu wanaenda Ruvu, mto Ruvu, na wengine wanaenda Kalangama, ni mbali sana Kalangama huko. Na Ruvu watu wanawake wanaponywa ponywa na mamba. Unasikia kuna mtu kaacha ndoo kakimbia kaponywa ponywa na mamba, lakini watu wanachota kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya kuchotea. Halafu tulikuwa tuna visima, lakini visima vyenyewe watu wengine wanalala visimani. Usiokuwa na uwezo wa kulala kisimani itabidi ununue ndoo, ndoo shilingi 300, 400. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Kwa kweli tunashukuru serikali inatujali kwa sababu mradi tuliupata muda mrefu ukawa haukutekelezwa, unaona. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya 5 ilipoingia, kwa kweli huu mradi ukafufuliwa. Tunashukuru sana.
Zamani kwa kweli tulikuwa tunapata tabu sana, tulikuwa tunaenda mpaka Ruvu huko, tunaenda Ruvu huko kwenda kuchota maji, lakini sasa hivi kwa kweli tunashukuru, tunachota maji hapa, tunaenda majumbani kwetu ni karibu. Tunashukuru serikali yetu imetutoa ndoo kutoka mbali mpaka tumefika hapa karibu.
Zilikuwa adha za maji zilikuwa ni nyingi sana, tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana. Ukifika mto Ruvu unateka maji, labda ghafla umeponywa na mamba, unachota maji kiboko kinakuangalia, unaweza ukachota maji ukasikia tu yani wanyama wanatisha, mnakimbia mnaacha ndoo. Tunamshukuru Mungu kupata maji sasa hivi, tunashukuru kubeba maji kwa mkono, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Na mpaka kufikia hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Usikose kutizama kipindi kijacho ambapo tutatembelea mkoa wa Kilimanjaro. Asanteni na kwaherini.
Maji tuzapata, maji tuzapata, maji tuzapata.
Tunawashukuru RUWASA kwa kutuletea maji karibu.